Kweli hatutaogopa, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri.
Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani? Twende Luka 17 fungu la 4 na fungu la 5.
Neno la Bwana linasema, na kama akikosa mara saba katika siku moja,
Ndiyo. Anasema na kama akikosa mara ngapi watu wa Mungu?
saba,
Akikukosa mara ngapi?
saba katika siku moja,
Ehe. Katika siku moja. Ehe.
na kurudi kwako mara saba, akisema nimetubu, msamehe.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa tuulizane hivi, tunyoshe mikono kwa atakayekuwa na majibu. Tunapozungumzia msamaha maana yake nini? Unajua wakati mwingine nimemsamehe, nimsamehe. Nini maana ya msamaha? Kwa ufupi tu. Nyosha mkono halafu uzungumze. Mtu akwambia nimekusamehe ama maana ya msamaha maana yake nini? Na amesema kwamba akikosa mara ngapi?
Saba
Mara saba. Ehe.
katika siku moja,
Katika siku hii. Lakini anasema ufanye nini?
msamehe.
Haya, nini maana ya msamaha? Rovina. Maana ya msamaha nini?
Ngoja bado natafakari.
Jaribu tu, ndio. Kanisa, nini maana ya msamaha? Si huwa tunaomba msamaha kwa Mungu jamani, kwani hatukosi? Ehe, msamaha Asnati. Naam. Asnati anasema ni kuachilia msamaha. Ehe. Naam.
Haleluya. Maana ya msamaha ni kwamba unapojua kwamba umefanya kosa alafu ukakubaliana na hilo kosa alafu ukatii kutubu, hiyo ndio inakuwa maana ya msamaha ambayo ni halisi, kwa sababu kama hautatubu ina maana alafu kama utatubu alafu unatubu lakini hujui kwamba ni kosa umelifanya, ina maana kwamba wewe hujaomba msamaha.
Ndio.
Ila utakapokuwa umetubu na ukajua kabisa nilichokifanya ni kweli nimekosea, hiyo ndio nimeelewa kwamba kwa upande wangu ni maana ya msamaha.
Asante kwa majibu yote ambayo umeyatoa. Mwandishi mmoja hapa anasema kusamehe ni kuacha hasira, chuki au kinyongo dhidi ya mtu aliyekukosea na kumwachilia kosa lake bila kutaka kulipiza kisasi. Hivi ulishasikia mtu anakuambia nimemsamehe, lakini akifika kwa watu anakuambia mtu fulani yule ni mbaya sana? Hivi amewahi kukusamehe huyo mtu? Maana yake unaposema umemsamehe mtu afu bado na kinyongo, tafsiri yake ni kwamba hujasamehe. Yaani ndivyo Mungu wetu alivyo. Yaani Mungu angekuwa na kinyongo juu ya wanadamu kwa makosa ambayo tumemtendea wanadamu, hata pengine hata tusinge kuwepo kwa nafasi hii. Lakini tunapozungumzia kwa maana ya msamaha, ukweli ni kwamba Biblia imetaja neno zito mno. Fungu la 5 alisemaje? Hiyo Luka sura ya 17 alisemaje?
Mitume wakamwambia Bwana,
Sasa sikiliza, mitume wakamwambiaje Yesu?
tuongezee imani.
Tuongezee imani. Yaani tendo la kusamehe, mitume wanamwambiaje Yesu atuongezee nini?
Imani?
Ni jambo dogo hilo?
Hapana.
Sio jambo dogo. Yaani walivyosema kwamba yani mtu anisamee, anikosee mara 7 kwa siku na aniombe msamaha, si nitakuwa naona kama huyu jamaa ananifanyia geresha tu. Yaani amenifanyia hili la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Na ndipo upendo wa Mungu unapoonekana ya kwamba Yesu mwenyewe anasema upendo ndio unaofanya nini? Yaani laiti kama usingekuwa upendo wa Mungu wanadamu tusingekuwa mahali hapa. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba mwandishi anapozungumzia swala la msamaha azungumzii swala la kawaida, ni swala zito ambalo linahitaji imani. Na imani inayozungumziwa hapa Sio imani ya kusema tu iko juu juu, maana yake ni imani ya kumjua nani? Kama humjui Mungu, mimi nawaambia kila siku utakuwa na hesabu makosa ya mwenzako. Sasa mwandishi anasema maneno yafuatayo kwenye kitabu hiki, anasema maneno yafuatayo, anasema imani ikifa upendo unapoa au utakufa pia. Upendo ukifa utii utatoweka kabisa au utakuwa wa kulazimishwa. Na hivyo Kristo aliona kifo cha kiroho, aliona kundi kubwa lililokuwa likimngojea lakini likiwa halina imani thabiti. Na ndio maana unaweza kukuta ndani ya kanisa tuko na mtu lakini hatuongei kabisa, hata niongeleshe siwezi kuongea naye. Alafu huyu anakuambia tuko kwenye safari ya kwenda wapi? Mbingu gani tunayoenda hiyo? Kuna mbingu ya design ya namna hiyo? Yaani hatuongee alafu tukutane mbinguni. Eti? Hakuna mbingu ya namna hiyo. Lakini mwandishi anasema maneno yafuatayo ukurasa wa 31 wa kitabu hiki wenye maneno yafuatayo: wagumu kusamehe. Wagumu kufanya nini? Kusamehe. Anasema, na kama mtu akikukosa mara saba, tumeshalisoma, katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana tuongezee imani. Mwandishi anasema mitume waliposikia viwango vya kimbingu vya kusamehe wakasamehe. Na anasema hili linahitaji imani. Kwa swala la msamaha tusiichukue kwamba ni swala la kibinadamu, na ndio maana tunachukua ni swala la kibinadamu linatushinda. Na anasema Yesu akawapa mfano huu. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishi kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Mtumwa huyu amechoka, ndiyo tu anatoka kulisha wanyama au shambani, anakutana na bosi wake nyumbani na anaambiwa amwandalie bwana chakula kwanza, nile na kunywa, na mwisho hapewi asante yoyote kwa kufanya hivyo, maana ni wajibu wake. Hivyo anasema Kristo anawaambia mitume, kama vile mtumwa asivyongoja pongezi kwa kazi alizomtendea bwana wake, vivyo hivyo na kwenu. Kusamehe ni tendo ambalo haijalishi mmechoka kiasi gani kwa maumivu ya utumishi wenu, kwangu lazima mmalize kwa kufanya nini? Kwa kusamehe. Na anasema kinachosemwa hapa ni kwamba kama mtumwa alivyoweka njaa yake kando, kiu yake kando, uchovu wake kando, ili amtumikie kwanza bwana wake, Yesu anasema maumivu yenu yote wekeni kando, aibu na huzuni yote ziweke kando. Tendo la kusamehe ni tamko la Bwana wetu Yesu na halihitaji lijadiliwe. Yaani ukiona anasema haijalishi umedhalilishwa kwa kiwango gani, lakini tunaambiwa hii ni kanuni ya wapi jamani? Ni kanuni ya kimbingu, maana ni sehemu ya utumishi wetu kwake. Kumbe kusamehe ni swala la utumishi wetu kwa nani? Kwa Mungu. Sasa tunapoelekea mwishoni, sikiliza maneno haya mazito. Anasema watu wasio na imani na kauli na matamko ya Bwana wao Yesu wanabembelezwa kusamehe. Hivyo hamjaiona mtu anamwambia sikiliza Bwana, sisi tunakuomba nenda ukafanye nini? Yaani tunakuja kubembeleza kivatiro kwamba Bwana ulimkosea mtu fulani, nenda ukafanye nini? Ndio viwango ambavyo sisi tumefikia. Sasa mwandishi anasema watu wasio na imani na kauli na matamko ya Bwana wao Yesu wanabembelezwa kusamehe. Yaani wanabembelezwa kumtumikia tofauti na yule Mtumwa.